Waamini watu hawa wanapozungumza jambo, maana ndio watu wa pekee duniani wanaozungumza ukweli, hawajui kuficha kabisa. Mtu wa kwanza ni mlevi. Mlevi akilewa mambo yote huyamwaga hadharani, kwani mlevi akiwa na furaha basi atakunywa ili kujipongeza, na zikimchanganya atakueleza nini chanzo cha furaha yake. Na pia endapo mlevi akiwa na jambo lenye kumsumbua kichwani, basi hupata cha baridi, na ikisha mchanganya basi huropoka yote ambayo yanayomchanganya kichwani. Mtu wa pili ni muoga. Mtu muoga. Bahati mbaya waoga inaweza kuwa ni nusu ya dunia nzima. Binadamu tuna hofu, na hiyo hofu ndio humwendesha mtu na ndiyo inaweza mfanya afungue mdomo wake. Kadri mtu muoga anavyozidi kuogopa, ndipo moyo wake hufunguka na mdomo wake kunena hata yale ambayo hakupaswa kuyasema. Hivyo ukitaka mtu aseme ukweli, akisha unamwogopesha, akisha unamjaza hofu, na ndipo utaona au kusikia kile ambacho ulitamani kusikia kutoka kwake. Kundi la mwisho ni mtu mwenye hasira. Mwamini mtu anayekueleza maneno akiwa na hasira, kwani 80% yana ukweli ndani yake. Hao ndio watu watatu ambao unapaswa kuamini maneno yao pindi wanapozungumza, kwani yana ukweli ndani yake.